Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV, tunawaletea habari zetu za kila siku. Na moja kati ya habari kubwa kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 30 Novemba mwaka 2024, kulingana na hali ya usalama mdogo unaoendelea mashariki mwa Kongo, bila kusahau jitihada za kidiplomasia zinazofanywa kwa ajili ya kutatua mzozo huo na kurejesha amani ya kudumu maeneo hayo, hususan maongezi yanayoihusisha Kongo na Rwanda chini ya urahisishaji wa Angola, ambao hivi karibuni walifikia makubaliano ya kupiga na kutokomeza kundi la waasi la FDLR na kuondoka kwa majeshi ya Rwanda RDF kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila kundi la waasi wa M23 limetangaza kuwa makubaliano hayo yaliyofanyika Angola hayawahusu wao kwa chochote kile. Kundi hilo linaloungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF kwa sasa linadhibiti maeneo kadhaa katika jimbo la Kivu Kaskazini. Limesema halitambui makubaliano hayo na kuahidi kuendelea na harakati zao za uasi. Na kwa upande wa Rwanda, licha ya kupokea mpango wa kuwapiga waasi wao wa FDLR na kuondoa majeshi yake nchini Kongo, serikali ya Rwanda kupitia msemaji wake Bibi Yolande Makolo imekataa kuwa haitowaondoa majeshi yake nchini Kongo kwa madai ya kuwa uamuzi huo umechukuliwa kufuatia tamko la waziri wa sheria ya Kongo Bwana Constant Mutamba, ambaye alisikika akimshutumu rais wa Rwanda Paul Kagame kuhusika katika mzozo unaoikumba nchi ya Kongo. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.